E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, hizi nazo ni apartment za malamba mawili ambazo kwa sasa hivi ndio tunaanza kuzinyanyua, na kuna video yake ya before hapo kwamba nilionyesha ramani yake ipo vipi before ya kuanza kuchimba msingi nilionyesha. Kwa sasa hivi tupo kwenye zoezi zima la kujenga msingi wetu, na nitatoa information kwa sababu sasa hivi misingi ishaanza kuonekana, japokuwa hapa kuna kozi tano tena zinapanda juu kulingana na eneo lenyewe liko chini, kwa hiyo msingi wake inabidi uwe juu sana. Sasa moja kwa moja niende kwenye kukupa information kidogo kuhusiana na mikato ya hizi apartment. Kama za upande wa kule kule naona kama zote zinaelezeka, kwa hiyo naweza nikaanza kukupa information walau kidogo kabla tujaanza tofali za kusimama, kabla tujafunga mkanda na nini, ili na wewe upate picha kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Nikianza na hizi za huku ni kwamba hapa kuna familia tatu. Hapa kuna familia tatu ambazo hiki hapa ni sehemu ya baraza. Hii ni sehemu ya baraza, alafu hii ni sitting room ambayo ina ki open kitchen kwa kule mwisho. Alafu kwenye hiki ki open kitchen kuna mlango kwa hapa hivi. Hapa kuna kimlango ambao huu mlango hapa kuna kwenye huu mlango hapa kuna korido ambayo inakuwa iko open, ambapo pia hapa kuna mlango ndio unakuja chumbani, alafu hapa kunakuwa kuna mlango ambao unaenda chooni ambayo kiki chooni cha public. Japokuwa kuna ukuta hapa bado hatujauotesha, ila tukija kwenye hii ya pili ambayo ni ya yenyewe inakuwa ni ya katikati sasa, ambayo baraza yake ni hii hapa. Baraza yake ni hii hapa. Hii ndio baraza yake ambapo hii ni sitting room na ile kule kuna open kitchen, alafu hapa kuna mlango wa kwenda chumbani na kwenda kwenye choo cha public. Choo kinakuwa hiki hapa, chumba hiki hapa. Hatujafanya hiki choo kuwa choo cha master kwa sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza ni kwamba hata mgeni atakayekuja hapa aweze kujistiri hapa, kwa hiyo vitu kama hizo. Na ya mwisho ni hii hapa ambayo na yenyewe nayo ni hivyo hivyo, ni the same na kule baraza ile pale. Hapa kuna sitting room, kuna open kitchen. Hii ni corridor ambayo unaenda chumbani na hapa unakuja chooni. Kwa hiyo vitu kama hizo. Hizi za huku mbili, hii ni frame na hii ni frame ambayo hapo kuna barabara kubwa tu ya mtaa. Kwa hiyo hii ni frame na hii ni frame, alafu hapa hivi kuna chumba na choo, alafu pale kutakuwa kuna chumba na choo pia. Kwa hiyo tunapata idadi ya vitu fulani ambavyo vinakuwa vimenyooka sana. Kwa mpaka hapo nadhani bila shaka mmenielewa na sina la ziada zaidi ya kusema kusubscribe, lakini pia kama itakupendeza zaidi unaweza ukalike na kucomment chochote. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha wewe mdau wetu unaishi mahala pazuri na penye kupendeza, ndio wajibu wetu. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.